Katika mahusiano ni kumpenda mtu jinsi alivyo.
Mm.
Mimi wakati nakutana na mke wangu ambaye nimemuoa, aisee, nikutana naye nilikuwa yani da hiyo sasa hiyo nakwambia niko street nini nini.
Mm.
Yeye anasoma yuko shule, mimi nimeenda kuimba kwenye shuleni kwao. Sio kama nilikuwa na maisha mazuri, yani hamna jambo.
Choka.
Lakini baada tulipoingia kwenye mahusiano, baada ya kumaliza shule, niliingia naye kwenye mahusiano baada ya kumaliza shule, alipoingia chuo nikaanza naye mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo alinipenda vile vile nilivyokuwa. Sikuwa na kitu kabisa, wala sikuwa hivi, wala sikuwa poa huyu ambaye
Una kitu, una jina, una nini yani. Peche ya lolo.
yani hamna jambo. Kwa akanipenda hivyo nilivyo, na mpaka kufikia hatua ya mimi na yeye kuoana.
Du.
Na ni kitu kizuri, yani jua ni kitu kizuri kwa sababu hujui kesho ya mtu itakuwaje na hujui atakuja kuwa nani.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo mpende mtu jinsi alivyo, lakini pia imradi huyo mtu ana malengo ya kufika mahali pazuri, na malengo ya maisha anayo, malengo ya mahusiano yenu anayo,
Mm. Mm.
mtafika mahali pazuri.